Okay. Wapenzi watazamaji wa Imba Toka Moyoni, kwa mara nyingine nawakaribisha katika kipindi kipendacho cha kujifunza mambo mbalimbali ya kuimba. Kama unavyotuona leo basi, mbele ya skrini yako leo uko nami Master Kiki na nani mwenzangu hapa?
Na Wiz Cheche hapa.
Nani?
Wiz Cheche, msanii wa Bongo Flava.
Okay. Yeah, tuko na Wiz Cheche, msanii wa upcoming artist, msanii anayechipukia katika upande wa Bongo Flava. Kwa hiyo leo nipo naye tufanye mambo mawili matatu kuhusiana na swala la kuimba, au sio?
Yeah.
Yes, unapenda kuimba?
Yeah.
Una msanii gani unampenda?
Mimi namkubali Jux.
Okay, Jux, okay. Unapenda R&B, si ndio?
Yeah.
Alright. So, leo nipo na msanii ambaye anampenda Jux, Wiz Cheche, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo basi leo nitamwelekeza kitu kimoja kinaitwa vocal range. Vocal nini?
Range.
Vocal range. Maana yake yani kiwango cha utokaji wa sauti ya msanii cha juu na cha chini, okay?
Yeah.
Ukiwa kama msanii lazima utambue kwamba sauti yangu ina kiwango cha juu na cha chini na katikati.
Cha chini.
Kwa hiyo lazima msanii ufunguke namna hiyo, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo pamoja na watazamaji wangu nitaelekeza kwa ufupi ili mpate kujua nini maana ya vocal range. Ndio hivyo, ni vocal sauti, range maana yake kutofautisha kati ya kitu cha juu na cha chini.
Cha chini.
Kwa hiyo hapa tunaongelea nini?
Sauti.
Sauti. Kwa hiyo msanii kama anaimba lazima ajitambue. Unaweza ukawa unaimba kwa sauti, kwa mfano, hebu niimbie mfano wimbo wote wa Jux kwa unaofahamu. Hata chorus tu.
Hata chorus.
Yeah.
Umenimaliza mpaka nashindwa la kufanya.
Okay.
Umenimaliza.
Alright. Sawa. Kama ulivyosikia alivyoimba hapo kipande, ina maana kwamba ameimba kwa range ya chini, au sio? Kwa hiyo kama msanii kama wewe unakuta kama anaanza, inabidi umsaidie afunguke nini? Sauti. Sawa?
Yeah.
Usiimbe kwa kubembeleza sana hivi kiasi kwamba sauti haitoki. Sawa?
Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
Kwa mfano nitatumia wimbo wowote ule, mfano labda wa Diamond, au sio?
Yeah.
Kwa mfano nasema kama mapenzi safari, ujana maji ya moto, walinenaga zamani. Sawa?
Yeah.
Inabidi utoe nini? Sauti, usibane. Useme kama mapenzi. Hapana, toa kwa kiwango ambacho kinawezekana. Kwa hiyo nikisema vocal range maana yake kuna range hizo labda tatu.
Tatu.
Tuanze chini. Sawa?
Yeah.
Kama mapenzi safari, ujana maji ya moto. Nimesemaje hapo?
Hapo mtumia.
Nimeenda kawaida, afu angalia nitaongeza katikati kama vile unaongeza sauti. Kama mapenzi safari, ujana maji ya moto. Umeona?
Yeah.
Nimeongeza sauti. Kuna mwingine tena anaweka, unaangalia katika ufanyaji wako mazoezi, sauti yako inaweza ikapanda juu zaidi.
Juu.
Kama mapenzi safari, ujana maji ya moto. Umeona sauti imefanyaje?
Imepanda zaidi.
Imepanda zaidi. Kwa hiyo ina maana wewe msanii lazima ujijue kujitune ili uweze kupandisha nini?
Sauti.
Sauti. Usiimbe kwa woga woga ukawa unasema mimi sauti yangu ndio hii, unatakiwa ufunguke. Ndio tunaita nini? Vocal range.
Range.
Kwa mfano zoezi lako utafanyaje? Nisikilize, sawa? Kwa mfano nasema tunaanza. Unaanza katika range ya kuongea, ni level ya kuongelea. Sema tena, nifuatishe, sawa?
Ah.
Sema, toa sauti usiogope. Push tena hivyo.
Ah, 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 ah.
Sawa, umeona hiyo umetoa chini. Alafu unaongeza tena kidogo, unaachama mdomo, unasema a a a a a a. Unafanyaje?
Ah, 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 ah.
Sawa, unaona hapo zile a unaziunganisha, sema a, kaza sauti.
Yeah.
Kaza tena. Jaribisha. A.
Ah.
Okay, hivyo umeona? Unaona kwamba hapa hauumizi koo ila unaenda smooth, sawa? Ulianza chini, katikati na juu. Okay, kwa ufupi ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema vocal ranges zinavyokwenda, au sio? Na kama unataka kujua zaidi na zaidi, tafute kwa namba yangu ambayo ipo ninakuwa na display muda wote kwenye screen hapo, au unaweza nikaitaja 0712061252. Hivyo umeona kwa ufupi nikisema vocal range ina maana hata wewe ujijue kwamba sauti yangu inaanzia hapa na inaishia pale. Usipende kujifananisha na fulani na fulani. Kila mtu ana uwezo wake aliozaliwa nao, sawa?
Yeah.
Unasikia? Na usiogope kama msanii kuimba na kuachia sauti. Umeelewa?
Yeah.
Yes, hivyo yani. Kwa mfano nakwambia imba wimbo wa Tanzania nakupenda, si unajua? Kwa mfano sema Tanzania, Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Unaweza kuimba?
Ah, yeah.
Jaribisha tuone.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Usiogope, umeona? Umeona? Kwa mfano huyu ni msanii ambaye anaanza, kwa hiyo anakuwa kama unakuwa na wasiwasi kidogo, usiogope. Hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hapa ndo tunaanza, lakini tukiendelea mazoezi mimi na wewe, baada ya kushuti hapa kila kitu kitaenda sawa.
Safi.
Okay, nashukuru sana kwa kuwa nasi. Nadhani kwa leo tunaishia hapo. Kama una maoni, kama una msanii kama wewe ambaye anapata tabu kumuelekeza, njoo, huyu tumeanza naye na uhakika siku zijazo itakuwa ni safi sana, au sio? Asante bana. Nani? Wiz nani?
Wiz Cheche.
Wiz Cheche. Okay, asante sana, endelea kusubscribe.